Karibu tena tuendelee kufahamishana yale ambayo yameendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, muda mchache Paula ameweza kushare posti hii hapa. Ni video ambayo ilimuonyesha yeye pamoja na mtoto wake huyo Amara wakiwa wanamchamba FAHYMA. Ni muda mchache tu tangu Paula aweze kushare video hii na kuweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Inaonyesha kabisa ni kwamba bifu hili la Paula pamoja na FAHYMA limeanza kuwagusa paka watoto, yani watoto wanazaliwa wanakuta mama zao wana bifu kubwa ambalo paka leo hii halijaisha. Paula ameweza kushare video hii hapa akiwa anarudisha kichambo kwa FAHYMA baada tu ya FAHYMA kuweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni huko Snapchat akiwa anamchamba Paula kwamba sio mama bora, yani hajui kumlea mtoto paka asaidiwe na mamake huyo Kajala katika malezi ya Amara. Sasa Paula ameweza kumjibu FAHYMA na kumtaka kwamba kwa sasa hahitaji majibizano, hataki marumbano katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuonekana yeye pamoja na mtoto wake huyo Amara wakiwa wanamchamba FAHYMA, na huku Paula akionyesha kabisa kwamba na paka mtoto na yeye anamchukia FAHYMA, yani bifu hili linafika paka kwa watoto na mtoto huyo wa Paula ambaye ni Amara, na yeye ameonekana akiwa anamjibu FAHYMA kwa kuweza kusikiliza taarabu za mipasho ambazo Paula alikuwa akizisikiliza huku na mtoto wake huyo Amara kuweza kumjibu FAHYMA. Niwakumbushe tu kwamba bifu la FAHYMA pamoja na Paula ni bifu ambalo mpaka leo hii halijaisha bado. Kila mmoja bado inaonyesha kabisa kwamba ana chuki dhidi ya mwenzake baada tu ya kuweza kuchukuliana bwana. Tunajua kwamba FAHYMA aliweza kuibiwa bwana wake huyo Rayvanny na Paula, lakini baadaye FAHYMA aliweza kupambana na kuweza kumrudisha Rayvanny. Sasa jambo hili limekuwa ni kama vile ukakasi katika maisha yao, wamekuwa hawaelewani kabisa. Hata kama wakikutana maeneo mbalimbali, basi huwa hata kusemeshana huwa hawasemeshani. Ikumbuke kwamba pia kuna tukio kubwa ambalo liliweza kufanyika. Tukio hilo ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Nandy Naya, na Nandy aliweza kumwalika FAHYMA na akamwalika na Paula, wote waliweza kufika katika birthday hiyo ya mtoto wa Nandy Naya. Lakini cha kushangaza zaidi, walipokutana FAHYMA pamoja na Paula waliweza kupishana kama vile magogo, hawakutaka kuweza kusalimiana kabisa. Hii inaonyesha kabisa kwamba bado wanachukiana. Sasa ugomvi huu unahamia kwa watoto baada tu ya Paula kuweza kushare post hiyo. Ni video ambayo alionekana akiwa anasikiliza taarabu za michambo akiwa pamoja na mtoto wake huyu Amara, na Amara na yeye akiwa kama vile anaimba kile ambacho mama yake anakisema, na kuweza kuonyesha dhahiri kabisa kwamba bifu hili sasa litahamia paka kwa watoto ambao wameweza kuwazaa, na wao wanakuta bifu hilo la mama zao hao kati ya FAHYMA pamoja na Paula. Jambo hili kiukweli linasikitisha sana baada tu ya Paula kuweza kushare video hiyo akiwa anatupa kichambo kwa FAHYMA kuweza kumchamba kwa nyimbo za taarabu ambazo alionekana akiwa anasikiliza pamoja na mtoto wake huyo mdogo Amara. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio mbalimbali, umbea, udaku wote ambao una trend huko katika mitandao ya kijamii, nasi tuko hapa kukujuza yale ambayo yanaendelea kuhusiana na mastaa mbalimbali hapa Bongo. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.